Watu wengi wanasema PHP imepitwa na wakati, lakini hapo hapo wanashindwa kuelewa kuwa mfano website kubwa kubwa, let's say WordPress, Facebook bado zinategemea PHP na zinatumia PHP. Kuna mamilioni ya website 80% ambazo zinafanya kazi hivi sasa, basi bado zinategemea PHP. Sasa PHP ni kitu gani? Je, hii PHP haswa ina tofauti gani na programming language nyingine? Kuna maswali hapa nimeweza kuyaorodhesha katika slide ambazo nimeziandaa ambazo zitatufanya sisi kuelewa vizuri PHP ni programming language ya namna gani. Tutakwenda kujibu swali ambalo linasema PHP ni nini, utaenda kufahamu ni kitu gani haswa. PHP inafanya nini? Tutakwenda kuona PHP inatumika wapi. Pia tutakwenda kujibu swali hilo katika video hii. Lakini vile vile, nani anapaswa kujifunza PHP? Je, wewe hapo ambao unaangalia video hii, PHP ni language ambayo unatakiwa uweze kuifahamu na kuweza kuitumia katika kazi zako? Jibu hilo utalipata katika video hii. Lakini vile vile, kwa nini ujifunze language hii ya PHP? Kama unahitaji kuweza kujua majibu na kusikia majibu ya maswali haya, kaa hadi mwisho katika video hii ili basi tuweze kufahamu vizuri kuhusiana na language hii ya PHP. So nimeandaa hizi slide hapa ambazo zitatuongoza sisi na kuweza kutuonyesha PHP haswa ni language ya namna gani. Twende moja kwa moja na tuweze kuanza na kuangalia PHP ni nini. So PHP ni kitu gani? Kwanza kabisa fahamu hili neno PHP ni ufupisho tu wa maneno Hypertext Preprocessor. Kwa hiyo imefupishwa ikapatikana hili neno PHP ndilo ambalo maarufu sana na linatumika, lakini kirefu chake ni Hypertext Preprocessor. Kuanzia leo kama ulikuwa hufahamu basi chukua hiyo. Lakini vile vile PHP ni lugha ya program kama zilivyo lugha nyingine tulizoziongelea hapa za programming, ambayo imebezi sana katika upande wa backend, katika masuala mazima ya kuweza kutengeneza website, web development. Tunafahamu kuna front end, kuna na backend. Sasa hii language imebase katika backend, na tukisema imebase katika backend tunamaanisha kuwa zile kodi ambazo tutaziandika za PHP katika kutengeneza website zetu, yule end user, mtumiaji ambaye anatumia ile site ambayo tutaitengeneza, hatuweza kuona hizi kodi. Maanake yeye hatuweza kutambua kama kuna kodi ambazo zipo huko nyuma ya pazia, zipo kwa upande wa server zinafanya kazi fulani. Yeye just ataona zile interface tu, ataona ile front end ndio ambayo ata interact nayo, ataingiza data katika zile form, lakini hajui akiclick button ya kusubmit zile data kutoka katika ile form alizojaza, hajui zinakwendaje kule katika database. Kazi hiyo inafanywa na PHP. Hiyo ndio PHP ambapo tunasema ni lugha ya server side, ni language ambayo inatumika katika upande wa server, huku upande wa backend katika kutengeneza website mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tunaweza kusema hiyo ndio PHP, inaendeshwa ndani ya server, lakini pia hutumia HTML browser, I mean HTML kuweza kutuma data ama kuchukua data kutoka katika browser na kuzileta huku katika database ama kuleta katika backend na kufanyiwa manipulation mbalimbali na process tofauti tofauti ya hizo data zetu. So mfano rahisi ambao unaweza kufahamu zaidi hii PHP ni huu ambao nimeitoa, mfano wa form kwenye website, form ambayo inapokea data ama form ambayo inachukua data kutoka katika database na kudisplay katika browser, na yule user akaweza kuona zile data zinafika pale katika browser ama zinachukuliwa kwa kupitia hii PHP programming language. Zipo na language nyingine, lakini leo tupo katika kuzungumzia language hii ya PHP. Kwa ufupi, hiyo ndio PHP, natumai umeweza kuielewa. So tuangalie ama tujibu swali linalofuata ambapo PHP inafanya nini haswa. PHP kwanza fahamu inafanya kazi nyingi kwenye website na imebezi sana katika upande huu wa web development PHP. Na kama unahitaji kuweza kutuma data kutoka katika form kwenye website yako, basi hapo utahitaji language kama hii ya PHP kuweza kuchukua data hizo kwenda katika database ama kuchukua data zilizomo katika database na kuzileta katika ile website yako, kama ni kuzidisplay ama kucheki. Let's say unahitaji kucheki kama User fulani anapatikana katika database yako, maana yake ameshafungua account, kwa sababu unapotengeneza wewe account pale tayari kuna information zinahifadhiwa katika database, ili basi utakapokuja mara ya pili hutoweza kutengeneza account, badala yake utaweza kulogin tu kwa kupitia ile account ambayo umeitengeneza kwa kupitia username let's say na password. Kwa zitachekiwa, je, huyu mtu yupo? Sasa zile process zinazofanyika pale hadi kuweza kutambua kama huyu mtu yupo na data zake zimehifadhiwa katika database, basi PHP inahusika sana katika issue kama hizo. Lakini vile vile PHP imekuwa ikitumika kuweza kudhibiti fomu, kudhibiti watumiaji, masuala ya login system, user authentication, user authorization, vyote vinafanyika kwa kupitia language hii ya PHP. So kuunganisha database na ile website yako, PHP inatumika pia hapo. E-commerce system kuweza kutengeneza pia, PHP inatumika sana katika engo kama hizo. So kwa ufupi PHP inafanya masuala hayo. Kuna vitu vingi pia ambavyo PHP inafanya, lakini sitoweza kuelezea vitu vyote leo katika video hii. Kama unahitaji zaidi kuweza kuifahamu language hii, mimi tayari nimeshafungua njia, umeshaelewa kidogo tayari kuweza kuangalia zaidi kitu gani haswa inafanya. Tujibu swali jingine hili ambapo PHP inatumika wapi? Na natumai tayari nimeshajibu hili swali kutoka katika hayo maswali yaliyopita. Kwa takwimu zinaonyesha 75% ya website duniani zinatumia PHP kwa upande wa server side, upande wa backend. Hii ni pamoja na tovuti maarufu maarufu bado zinatumia PHP, mfano Wikipedia nadhani sote tunaifahamu. Facebook ilianzishwa kwa kutumia language hii ya PHP. Sasa hivi kidogo ndo kuna language ambazo pia zinaingizwa, Python hizo na nyinginezo, JavaScript, lakini PHP ilikuwa ndio ya kwanza ambayo imetumika kuweza kutengeneza Facebook kwa upande wa server side. So WordPress kama unaifahamu, WordPress ni site ambayo inatengeneza ama platform inatengeneza website mbalimbali, nadhani tunafahamu. Wale ambao hawajui kodi mnaweza kutumia WordPress mkatengeneza site zenu rahisi sana. Sasa katika kutengeneza pale zile site zinakuwa katika PHP upande wa server side, upande wa backend. Kama ulikuwa ufahamu, basi kwanza leo fahamu hivyo. Kwa website zote zile ambazo zinatokana na WordPress unakuta zipo katika language hii ya PHP kwa upande wa server side. Na kama ulikuwa unatengeneza tu bila kufahamu, so leo nimeweza kukujuza jambo hilo. So PHP inatumika huko. Backend za website nyingi kwa 80% za website duniani zinatumia language hii ya PHP. Sio kwamba hakuna language nyingine, zipo, lakini PHP ni maarufu na alafu ni ya siku nyingi sana ilikuwa ikitumika kabla ya kuja language kama hizi nyingine ambazo zimekuwa zikitumika sasa hivi kama Python na language nyingine ambazo sasa zimekuwa zikitumika katika backend, lakini bado umuhimu wa PHP upo pale pale. So twende swali jingine ambalo nani anapaswa kuweza kujifunza PHP? Kama wewe ni web developer ambaye umebase katika backend ama wewe ni full stack, basi language hii ya PHP inakuhusu sana na ni muhimu basi kuweza kuijua na kuweza kuitumia katika project zako kutengeneza website mbalimbali. Ni language ambayo simple, rahisi kuitumia na ni nzuri ambayo inatumika katika upande wa server. Lakini vile vile kama unahitaji kutengeneza CMS na website mbalimbali, PHP unaweza ukajifunza na kuweza kuitumia. Wanaotaka kuweza kuelewa logic ya server side, upande wa server side unahitaji kuelewa zile logic, data zinaondokaje katika fomu kutoka katika frontend hadi kufika katika database. Unahitaji kuona zile process, the way ambavyo zinafanyika, vitu kama hivyo. Basi PHP ni language moja ya kwanza nayo ambayo itakupa wewe mwanga wa kuweza kutambua kwa upande wa server side kile ambacho kinafanyika kutokana na zile data ambazo utakuwa unazitumia, una interact nazo katika hiyo website yako. Lakini vile vile wanafunzi wanaoanza kujifunza web development, na jambo hili lipo hata mavyuoni hapa Tanzania, unakuta wale mwaka wa kwanza akiingia, basi language ambayo wanafundishwa kwa upande wa backend ama server side ni hii PHP, kwa sababu hizo, kwa sababu ni rahisi kwanza kuelewa na alafu ni language ambayo ni maarufu Language ambayo itakupa wewe mwanga wa kujua backend kunavyoweza kufanya kazi, ili basi utakapo shift kwenda katika language nyingine inakuwa rahisi kwako, na ndio maana inapendelewa sana kuweza kutumika hadi hivi sasa, imekuwa ikitumika sana kuweza basi kuonesha namna gani una connect website yako na database, data vipi ambavyo zina move kutoka katika database kuja katika front end yako, katika interface zile na kudisplay namna gani unaweza kuchukua data kutoka kwa user na kuhifadhi katika database na kuzitumia zile data kufanya manipulation mbalimbali. PHP imekuwa ikiwa na msaada mkubwa katika kufundishia na kuelewa masuala mazima ya zile logic zilizopo katika upande wa server side. So ni muhimu sana kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza kujifunza. Lakini tumalizie na swali la mwisho, kwa nini ujifunze PHP? Kwanza kabisa ni rahisi, unaweza kujifunza kwa sababu ni rahisi, na kwa wale ambao wanaanza kujifunza masuala ya web development wanaweza basi wakaanza kujifunza language hii. Pia ni katika masuala ya shared hosting, haihitaji setup kubwa sana, just ni kuandika tu faili moja, let's say ukaandika extension yake ambayo ni .php, ndio extension ya language hii ya PHP, na ukaweza kufanya mazoezi, ukaweza kujifunza na kuona zile kodi zake zilivyo, zinavyofanya kazi, jinsi gani ya kuinteract na hizo data, kufanya manipulation mbalimbali. Vile vile pia PHP imekuwa na framework nyingi, mfano kuna framework ya Laravel ambayo inatumia PHP, imekuwa ikitumika sana sasa hivi na ndio ambayo inaifanya PHP bado kuweza kuwa ya kisasa na salama, lakini pia yenye spidi. Hiyo framework kama Laravel imekuwa maarufu sana na imekuwa ikitumika na imekuwa katika soko inahitajika sana hivi sasa. So moja ya faida kubwa ya PHP kwa kumalizia, ni rahisi kuweza kuanza nayo, unaweza ukajifunza hata wewe ambaye ndio kwanza unaanza katika issue nzima za web development. Baada ya kuweza kujifunza HTML, CSS na JavaScript kwa upande wa front end, unaweza ukaja katika upande huu wa backend ukajifunza hii PHP ikakusaidia basi kuweza kujua zile logic zinazofanya zile data zako kutoka, kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuona masuala ya login system, authentication na vitu kama hivyo. Basi kwa kupitia language hii ya PHP katika upande wa backend ama server side utaweza kujifunza kwa haraka zaidi. So sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza kufahamu PHP ni language ya namna gani. Kikubwa ambacho nilihitaji kuweza kushare na wewe hapa ni kufahamu language hii ya PHP kama tulivyoweza kuzielewa language nyingine kama Python katika video zilizopita, JavaScript na language nyingine ambayo tumeipitia ni C++. Kama una language yoyote ile ambayo ungependa tuweze kuizungumzia, basi niambie katika sehemu ya comment ya video hii. Ama kuna kitu ambacho hujanielewa, pengine nimekitaja lakini haukukielewa vizuri, unaweza kuniambia pia katika sehemu ya comment tukaweza kueleweshana. Na kama unahitaji kuongezea kuhusiana na language hii ya PHP, pia kuna sehemu hiyo ya maoni hapo, unaweza ukashare na sisi tukaweza kujifunza zaidi na sisi na kuelewa zaidi kuhusiana na language hii ya PHP. Kama una mfano wowote wa website ambayo imetumia language hii ya PHP, share na sisi. Kama unaweza kuweka hata linki, basi weka, watu waweze kwenda na kuweza kuona basi hizo site mbalimbali ambazo zimetumia language hii ya PHP. Sina la ziada, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Kama bado huja subscribe YouTube channel yangu, hakikisha umesubscribe ili basi usiweze kupitwa na mwendelezo wa vitu kama hivi ambavyo tumekuwa tukishare hapa katika channel yetu ya YouTube mara kwa mara. So tukutane wakati mwingine. Asante.